Kwa majina mimi naitwa Ronnie Raburu, mimi ndio msemaji mkuu wa Kismaty Media Company. Tunajihusisha na mambo ya branding, advertisement, marketing, kuandaa events na studio recording na kadhalika. Tumewaita leo kuwatangazia ya kuwa tumepewa mamlaka ya kusimamia, kuandaa na Miss Kanda ya Kaskazini ambayo ni mikoa ifuatazo: Arusha, Kilimanjaro, Manyara na Tanga. Zoezi la kwanza tushafanya tayari na tumefanikiwa kupata Miss Arusha tarehe 6 mwezi wa 7. Tunatarajia kupata Miss Kilimanjaro tarehe 14 mwezi wa 7. Na Miss Kanda yenyewe itakuwa tarehe 28 mwezi wa 7. Tarehe za Miss Kanda tutawatangazia baadaye. Yangu ilikuwa ni kutambulisha na muhimu pia ni kuambia nini mkakati ambao tumeweka. Ya ziada nitaachia mwenyekiti.
Mimi majina naitwa Curtis Austin. Kama ambavyo mheshimiwa amewatambulisha hapa, mimi ndio mwenyekiti wa Miss Tanzania kanda ya Kaskazini, ambayo kwa kiufupi tu ameshaelezea kwamba kanda ya Kaskazini inainclude mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. So far mpaka sasa hivi mikoa ambayo tunayo katika kanda yetu ya kaskazini ingawaje ni minne, lakini kimashindano sasa hivi tumebakiza mikoa miwili kutokana na mambo yaliyojitokeza katika michakato mizima ya kutafuta uwakala wa kuwakilisha kanda, kwamba kuna mikoa ambayo mawakala walishindwa kupatikana. Of course mikoa kama Tanga na Manyara kulishindikana kupatikana mawakala wa kuweza kusimamia zoezi hili. Hivyo basi kutoka katika taarifa kutoka katika uongozi mkuu wa Miss Tanzania taifa ikawa imetoa kwamba kanda kama kanda sasa hivi itabaki na hii mikoa miwili, tukiwa tunajiandaa kwamba mwakani mikoa yote itarudi, na tunatarajia kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba kampuni ya Kismart ikachukua baadhi ya mikoa ambayo wakati huu imekosa mawakala. Kwa hiyo tunaweza tukaichukua tukaangalia tutafanyaje, lakini so far washindi kama washindi tutakavyoichukua, utaratibu kidogo umebadilika kutokana na kwamba kwenye kanda kutakuwa kuna mikoa miwili peke yake. Utaratibu umebadilika, badala ya kuchukua washindi watatu watatu katika kila mikoa, tutakachokifanya tutachukua washindi sita kwenye hii mikoa miwili. Arusha kama Arusha, kama alivyoongea kiongozi hapa, tayari tumeshapata mamisi wetu ambao tutaingia nao kambini. Kambi itakayofanyika katika hoteli ya Serena Duluti ambayo itaanza tarehe 18 mpaka tarehe 28. Of course ni kambi ya siku 10. Hivyo basi tunatarajia tarehe 14 siku ya Jumamosi tutapata washindi wengine sita ambao wataungana na hao wa kanda ya amini, wataungana na hao wa mkoa wa Arusha kwa ajili ya kuingia kambini. Washiriki wa Kilimanjaro watakuwa kama ifuatavyo. Mashindano kama inavyofahamika kwamba kipindi cha nyuma mashindano yalikuwa yana matatizo matatizo, kwa hiyo hayakufanyika, lakini wenzetu wa Kilimanjaro walifanya mashindano na wakawa wamepata washindi wao watatu. Kwa hiyo kutokana na uongozi wa juu ambao umetuagiza ni kwamba wale washindi watatu wa mwaka jana ambao walikuwa wameshinda watachukuliwa pamoja na washindi watatu wa mwaka huu kutali washindi sita ambao tutawaingiza kambini ili waweze kupata haki yao ya msingi ya kugombania mashindano ya kanda, ambapo washindi watatu wataenda kwenye Miss Tanzania Taifa. Tatizo kubwa ambalo lipo ni kwamba walichelewa. Nadhani kama mtakuwa ni watu wa kufuatilia sana, mtaona kwamba mchakato huu wa kutafuta mawakala ni mchakato ambao ulikuwa una muda mfupi sana. Hivyo basi kuna baadhi ya mawakala ambao walikuwa wamezoeleka kuchukua hizi kanda walishindwa kuzichukua kutokana na namna moja ama nyingine, labda masuala ya kiuchumi, vyuma vimebana, wakapata tabu sana jinsi ya kuweza
Kuandaa mapema.
kuwasilisha zile ada zao, kwa sababu kama tunavyofahamu kanda kama amini, yani kuwa wakala wa mashindano ya Miss Tanzania sio kwamba unapewa uwakala bure tu, kuna ada ambayo unatakiwa ulipe, ambapo kwa kanda unatakiwa ulipe shilingi milioni 1, kwa mkoa unalipa shilingi 500,000. Kwa hiyo kwa kutokana na hali halisi jinsi ilivyo, kuna wengine ambao tumezoea kwamba wanafanya wameshindwa kufanya kutokana na hilo hapo. Ya kuhakikisha kwamba tunapata warembo wazuri, cha kwanza Mchakato mzima wa kuwapata hao warembo ambao wameingia kambini kwenye ngazi ya mikoa ni mchakato ambao ulikuwa na muda mrefu sana na ulikuwa na mchujo mkubwa sana. Unaweza ukaimagine kwamba kuna warembo ambao walikuwa wamejitokeza. Kwa mfano kwenye Miss Arusha peke yake kuna warembo zaidi ya 40 ambao walikuwa wamejitokeza kwa ajili ya kushiriki katika mashindano haya hapa, lakini mchujo umetokea, wakabaki mwisho wa siku warembo 19. Wakabaki warembo 19 ambao waliingia kambini kwa ajili ya mashindano haya hapa. Kwa hiyo ukija kuangalia kiuhalisia ni kwamba tulikuwa tunachuja ili tupate wale ambao ndio the best, baada ya kugundua kwamba kuna baadhi ya mikoa itakuwa haina representatives. Kingine, aina ya majaji ambao tumekuwa nao katika mashindano haya hapa ni majaji ambao wako very experienced. Tukiangalia kama Miss Arusha tulikuwa pia tuna Saida Kesi alikuwa yupo pale. Kuna watu ambao wako kwenye hii industry kwa muda mrefu sana na wanajua what it is, I mean, kitu gani kinachotakiwa ili mtu aweze kushinda, sawa. Kwa hiyo hilo swala hatuna mashaka nalo sana kwamba linaweza likatutatiza kwamba kwa sababu mikoa mingine haijashiriki kwamba tunaweza tusiwe na warembo wale wenye viwango halisi. Kwa upande wa Kilimanjaro, kama Kilimanjaro tuna uhakika mzuri kwa sababu mwandaaji aliyeko Kilimanjaro ni mwandaaji ambaye ameandaa mashindano hayo kwa muda mrefu sana, na hata aina ya majaji ambao amewateua kwa ajili ya kuparticipate katika kutafuta washindi pale ni majaji ambao sisi tunawaamini kwamba watatupa kitu kilicho bora zaidi. Tukiongelea swala la udhamini mashindano ya Miss Tanzania sasa hivi general, kwamba nikiongelea general kuanzia ngazi ya wilaya huku mikoa mpaka kanda na taifa, tumekuja kukumbana na tatizo la sponsorships. Sponsorships zimekuwa zina matatizo sana, especially baada ya haya makampuni makubwa ambayo mara nyingi tumekuwa tukiyategemea kwamba yanakuwa yanatusupport kwa namna moja ama nyingine, kujiweka kando kutokana tu na matatizo ambayo yalikuwa yametokea awali kwa waandaaji wa awali. Hivyo basi ikawa inaleta changamoto kwa kiasi kikubwa, lakini sisi kama sisi kupitia kampuni ambayo ndio inaandaa mashindano haya, yani ndio mawakala wakuu wa mashindano haya, nikiwa namaanisha Kismart Advent Media, tumejiandaa kuhakikisha kwamba zawadi zinakuwa ni zawadi ambazo zinawamotivate hata warembo kwa ajili ya kushiriki haya mashindano, hata mwakani tutakapokuwa tumepata opportunity ya kufanya hivi waweze kujitokeza wengi, kwa sababu of course watu wanafahamu vitu gani ambavyo tunavifanya tukiwa kama Kismart. Kismart kama Kismart tumetoka kuandaa shindano la KMMC 2018 ambalo mshindi wa kwanza alipata gari, mshindi wa pili akapata bajaji, mshindi wa tatu akapata pikipiki. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinajulikana kabisa kwa kanda ya kaskazini. Kismart ni watu ambao wakisema tunatoa kitu fulani huwa hawatanii.
Tarajie gani?
Zawadi ya gari tumekatazwa na uongozi wa taifa kwamba zawadi ya gari inatolewa kwa taifa peke yake. Pamoja na hayo yote ambayo nimeyasema, ni kwamba taarifa zaidi za lini na siku gani tutapokea warembo kwa ajili ya kuwaingiza kwenye kambi ya Miss Tanzania kanda ya kaskazini ambayo itafanyika tarehe 10, amini kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 28, tutawaita hapa katika hoteli ya Palace Hotel kwa ajili ya kuwapa information zaidi kuhusiana na hao warembo, nani atakuwa mgeni rasmi na pia msanii ambaye atahusika katika onyesho hilo hapo.
Ni Mary Emmanuel Mollel, mkurugenzi wa Kismaty Media Company. Na kama vile tulivyowaita ni kwa ajili ya kuwatangazia kwamba tumepewa mamlaka kuendesha kanda ya kaskazini ambayo ni Miss 2018. Na wenzangu wameongea mengi, mimi najazia tu kwa kusema tutasimamia vizuri na vigezo vyote ambavyo tumepewa tunavyo, na pia tunashukuru Mungu kwa sababu sasa hivi wanawake, tuangalia Kilimanjaro na Arusha, wanawake ndio tunasimamia Miss. Kwa hiyo ile kusema kwamba watoto watadanganywa kwa kuonga, kwa kufanya nini, sisi tutasema hamna kitu ambacho kita happen. Sisi tutasimamia kwa uweledi mzuri na tutafanya vizuri ili warembo wote waende kufika taifa na tutangaze Arusha kule taifa. Miss Kanda inaweza kaleta picha nzuri kwa warembo kwa sababu mpaka sasa hivi masponsa wengi wanatamani wale wa Arusha, Miss Arusha wapate ajira mbalimbali, lakini tukasema kwa sababu sasa hivi wanaingia kwenye kambi, hatuwezi kusema go ahead waende kupata ajira. Baada ya kumaliza Miss Kanda tarehe 28 ndio tutaanza kutangaza ajira kwa wale mamisi wetu. Kwa hiyo kuna manufaa makubwa mengi, wanapata ajira na pia wanapata yaani ajira mbalimbali, tuseme wanajiajiri na elimu pia wanapewa. Sababu kuna watu tumeona na kuna wengine top 3 pale wamepewa elimu ya uandishi wa habari. Kwa hiyo tunajivunia kikubwa kwa sababu wasichana wetu warembo wamepata ajira na wamepata pia elimu, kwa wale ambao hawajapata vigezo vya kupata elimu mwanzoni. Ndio mara ya kwanza
Ni kitu gani ambacho kiliwavuta mpaka mkaamua kunani?
Kilichotuvutia mpaka tuanze tamasha hili kwamba Arusha imelala kwa muda mrefu, hamna matamasha mbalimbali. Ndio maana nilisema nilianza na Miss Concert kama tuna test. Baadaye Miss Concert ndio ikatufanya mpaka na sisi tukapata kanda ya Miss, yaani kuendesha Miss Kanda. Na huko huko tukapata njia nyingine, kumbe kuna mikoa mingine ya Tanga kama mwenzangu alivyosema mwenyekiti, na Tanga na Manyara hamna yeyote aliyojitokeza kusimamia. Kwa hiyo mwakani tunaahidi kama sisi tutapata vibali vya kusimamia, tutasimamia pia na hizo kanda ambazo zimesalia, kwa sababu umoja ni nguvu. Tutatafuta wengine wote tuorganize ili tuweze kuwahi kukava zile sehemu ambazo zime empty sasa hivi.